Zika, lakini tutafahamu kwa ujumla wake tangu mmewasili hapa jijini Conakry, kabla ya mechi na baada ya mechi, mmeridhishwa kiasi gani na kile ambacho wachezaji wamekionyesha uwanjani?
Wachezaji wetu wamejitahidi. Nadhani kila aliyeangalia mpira ameona kwamba kipindi cha pili tulicheza vizuri sana. Of course kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu, lakini kipindi cha pili tumecheza vizuri sana. Na uzuri ni kwamba hii ni ligi. Kwa hiyo pia unapocheza away unakuwa na disadvantage kidogo. Lakini wachezaji wetu wamecheza vizuri sana. Mpira ni mchezo wa makosa na pia mpira ni mchezo wa bahati. Nadhani tumekosa magoli mawili ambayo tungekuwa na bahati tungeweza kufunga. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mechi inayofuata na Raja Dar es Salaam, Simba tutaendeleza utamaduni wetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo imekuwa ni mechi nzuri ya build up na tunaamini kwamba tutaendelea kuimarika kadiri hii ligi inavyoendelea. Kwa wapenzi wetu nadhani wameiona timu yao imecheza vizuri. Kwa hiyo tunapoenda kucheza na Raja tunategemea Watanzania na wapenzi wetu wawe nyuma ya timu yetu, kwa sababu hapa tunacheza kama ligi ambayo unapopata pointi nyingi unakuwa kwenye better position, hata magoli pia yanakuwa na maana yake. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaomba muendelee kuisupport timu yenu. Asante sana.
Imeathiri malengo yenu ama bado mko ndani ya malengo yenu? Na kama imeathiri, imeathiri kiasi gani? Bado mna mchezo wa marudiano kule nyumbani Benjamin Mkapa. Je, bado mko kwenye track yenu, hamjapepesuka wala kuyumba?
Hatujapepesuka kwa sababu kimsingi mechi hizi za CAF Champions League ni ngumu, kwa sababu hizi ni timu zote ambazo zilifanya vizuri kwenye zile awamu za awali na sasa hivi zimeingia kwenye makundi. Ni tough, na hizi ni timu bingwa, zinacheza mpira mzuri. Naweza nikasema kwamba hazijaharibu sana matarajio yetu, ingawa tulikuwa tuna matarajio makubwa zaidi, kwa sababu kikosi chetu kimeonekana kimecheza vizuri sana kiukweli, na timu inaimarika na tunaamini tutafanya vizuri sana kwenye mechi zinazofuata.
Malengo yenu hasa ni yapi kwenye mashindano haya kwa msimu huu?
Tunalenga kwa sasa sisi tunaenda kwa malengo ya wakati. Lengo la wakati huu kwa sasa hivi ni kucheza robo finali. Then tukifika robo finali tunalenga mbele zaidi, kwa sababu huwezi kuwa na malengo mawili at a go. Kwa cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kwanza tunashinda mechi zetu za nyumbani, hata za away. Muona mwaka huu tumeenda tumepress ya, na hadi mechi inaisha, nadhani unaona kabisa timu gani ndio ilikuwa bora zaidi. Walikuwa mipira wanaacha ball boys wasirushe, unaona eh? Kwa sababu kwa kawaida ulitegemea wangekuwa wazuri, wangetaka kufunga magoli mengi, kwa sababu hii ni ligi, unapofunga magoli mengi unajiongezea advantage zaidi, lakini tumekuwa a very good side.
Asante sana.
Nashukuru sana.